Pita nimepigwa sana na homa, kikohozi cha ajabu. Sikutarajia kwamba nitasimama hapa leo, lakini nashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Ya kwa wale waliokaribishwa wageni, naitwa Safi Mgeni. Asante kwa Mungu kutuwezesha kufika leo. Pia nimeshukuru baraza la wazee ambao wamenipa hii nafasi, nilikuwa na wabariki sana. Ya kuona muda wetu ni mfinyo sana, ninajihisi kwamba nitakuwa mbio sana ili kwamba nijaribu kumaliza hili somo ambalo tumeandaa, na wale ambao watahitaji kunifuata, kuna syllabus ambayo nimeiandaa kwa haraka haraka, lakini ni ndogo. Utaona vijana wetu wako nayo hapo, ukiwa kwamba utahitaji. Na umuhimu wa syllabus inakuwaga nzuri kwa sababu ikiwa na wewe utapata nafasi ya kuandaa somo, unaanza kukusanya somo kwa kufanya mareference na wengine waliotangulia.
Bof. Eh?
Na kuko mambo ambayo nitarukia rukia, lakini kwa wale ambao watabahatika kupata syllabus, basi watakwenda kujisomea mengine nyumbani kwao.
Ehe. Yes. Mbe. Elende. Byatenda mwene chakisela. Eh. $1, $1, $1.
Mimi nitasoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo.
Bofu.
Injili ya Mathayo sura yake ya pili, mimi nitasoma Injili ya Mathayo sura yake ya pili verse yake ya kwanza hadi 12. Nitaenda kwa haraka.
Bofwe.
Inasema hivi, tunasoma Injili ya Mathayo sura yake ya pili verse yake ya kwanza kwa 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Bofu. Ule bange bahitaji manani
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo hazaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Mama conductrice nikahitaji.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, yu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. 7. Kisha Herode akawaita wale wa majusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteheni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Batoto fujo fujo. Abega ikala chini.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kumuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Eh, ule mwaya pambane nosi. Etelele ulo nyuma na drama. Ulo nyuma na ngoma.
Baba, niko mbele za macho yako muda huu, nimesimama mbele zako nikihitaji ya kwamba Roho Mtakatifu.